Alhamdulillah. Alhamdulillah biyadihi mafatihul faraj, شرع الشرائع وأحكم الأحكام وما جعل علينا في الدين من حرج. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، قامت على وحدانيته البراهين والحجج. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله هو المفدى بالقلوب والمهج، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ساروا على أقوم طريق وأعدل منهج، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tumeanza utangulizi wa Surat Fatir na tumesimama katika aya ya mwanzo. Inshallah leo tutamaliza, twende na ya pili biidhnillah. Aya inasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Na maana aya, alhamdulillah, sifa zote njema ni zake Allah. Laka alhamdu ya Rabb, sifa zote njema zake Allah, kwa sababu yeye ndio Rabbil Alamin, kwa sababu yeye ndio fatiri samawati wal ardh. Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumbaji wa mbingu na ardhi, na kabla hakuja kuwa na kitu, kaanza kuumba yeye na hakuna yote anaweza kuumba kama yeye. Akaleta mfano uliokuwa haupo kabla, bali yeye ndio alioanzisha, almubdi, yeye ndio alioanzisha. Kwa hivyo fatir ameleta kitu hakijawepo kabla kwa mara ya mwanzo, na yeye ndio muumbaji, na yeye ndio khaliq muumbaji. Wa huwa maana fatir, huwa badiu samawati wal ardh, yeye ndio muumbaji. Kalimat mbalimbali, maneno yametumika katika kuonesha utukufu wake na uwezo wake mkubwa wa kuumba kila kitu, na kwa kuwa yeye ndio alioumba, basi anastahili alhamdulillah, kwa sababu ghairi yake yeye kama anaweza kutengeneza kitu hawezi kukitazama kuendelea kule. Tazama, Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba uwezo wa binadamu haupo popote mbele ya tone ndogo ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kefu utukufu wake kamili kwa hali gani? Mataa yote yanawashwa yote ulimwengu mzima, hata watie mataa yanang'ara usiku kama mchana, kunakuwa mataa makubwa makubwa. Nchi zilizoendelea usiku unaona kama mchana, jua likichomoza taa zote hazina maana. Naomba zimeni, zimeni taa zenu, hazifai kitu mbele ya jua. Na hizo taa mara ngapi zinaharibika, mara ibadilishwe hii, mara sio. Lakini kishakuja hidayah ya Mwenyezi Mungu, upotofu wote unakaa pembeni, kwa sababu yeye ndio anakupa sirat mustaqim. Mfano wake, mfano jua likichomoza, hakuhitajiki fikra ya mtu tena wala taa ya mtu wala hakuna ila dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndo hidayah inomfaa binadamu aliyemuumba mwenyewe, akamtafutia njia ya kuishi, manhaji yake, akamtengezea programu yake, akamtengezea katalogi yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah, mweza wa kila jambo, na hajaumba mbingu na ardhi, binadamu na kila kitu bure bure, tukaumbwa tu. Mnafikiri kama tumekuumbeni bure tu? La, wallahi, na kukupeni kila kitu tumekutengezeni kwa ajili yenu, la abadan. Kwa hivyo yeye fatiri samawati wal ardh, aliyeumba mbingu na ardhi, jailil malaikati rusula, halafu kisha akawafanya malaika katika viumbe vyake, malaika akawafanya kwamba ni wajumbe, rusula.
Uli ajniha, wajumbe ambao wenye mbawa, wajumbe hao kwa mitume yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwashushia wahi, wajumbe hao kwa ajili ya nini? Kuwatengezea mambo yanayohitajia binadamu katika kila kitu. Binadamu hana uwezo wote ila ategemee rehma za Mwenyezi Mungu. Kila kitu anamtegemea Mwenyezi Mungu, na ndio kwa maana sisi akituachia sekunde moja peke yetu hatutaweza kufanya kitu, tutaondoka duniani. Kazuia hewa yake. Sasa aniambie muda gani anaweza kustahimili bila hewa eh? Binadamu atakuzuilia chakula, akufunge, atakuzuilia maji, lakini hewa hawezi kuzuilia, kwa sababu angelimpa pawa ya kumzuilia binadamu na hewa tena mwenzie, basi pangeliteketea roho nyingi za watu. Hata akisema basi tumsamehe sasa hivi wapi, au sio? Zamani ishakufa, lakini maji, chakula, wiki na katika wiki mbili wala binadamu aweza kustahimili hata itoke afu tena kutoka basi msameheni, mtoeni lakini hewa, na tusema hii ndio hikma Mwenyezi Mungu na uwezo wake mkubwa. Katuumbia malaika, na hao malaika jaili malaika uli ajnihatin, wenye mbawa. Kutajwa ajniha, sisi hatujui zimekaaje na ukubwa wake na uwezo wake. Mbawa ndio, lakini mbawa hichi kiumbe ambacho kilichoumbwa kwa nuru, mbawa zake zitakuwa hali gani? Hatujui. Tuchukue kama hivi, au sio? Kama kwamba mbawa hizi ni wasila tanaqul, ni njia ya kunini, ya kwenda kwao malaika, kupaa kwao na kushuka kwao, au sivyo, na kutekeleza maamrisho waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ulu ujniha, ajniha, junah bawa moja, ajniha mbawa nyingi. Uli ajnihatin mathna, wengine wana mawili mawili, mbawa mbili mbili, au sio? Wengine wana nini, thalatha wa thulatha wa rubaa, wengine wana tatu tatu, wengine wana nne nne. Lakini hapo hapo akasema yazidu fil khalqi ma yasha, yazidu fil khalqi ma yasha, au sio? Huzidisha katika kuumba ma yasha, apendavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yazidu fil khalqi ma yasha. Ikiwa maudhu inataalaq na mwanzo wa aya, jaili almalaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba, kajalia wenye mbawa mbili mbili, tatu tatu, nne nne, au sivyo? Halafu akasema nini? Yazidu fil khalqi ma yasha, katika kuumba kwake anazidisha atakavyo. Ikiwa katika masala kwamba inataalaq na mbawa hizi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake kama tulivyosoma jana kwamba nimemwona Jibril kwa vile hali yake ya rasmi ilivyo, kavalia rasmi kuja kwake rasmi kaona na mbawa 600. Ina maana wako si wenye mbawa 8, wenye 10, wenye 40, wenye 100, kwa mujibu wa utukufu wa yule malaika na kazi aliyopewa na Jibril, ndio bosi wao, au sio? Bosi kuu namba 600, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kauli 2 3 2 2 3 3 4, alafu moja kwa moja yazidu fil khalq. Tena wewe hesabu chochote baada hapo, Mwenyezi Mungu hakuna anayejua. Kwanza hatujui idadi ya malaika ila Allah, na hatujui wangapi huyu ana ngapi na huyu ngapi. Wewe ukiwa na watu 40 50 wa kuwatazama mambo yao yote, kama hujaandika kila kitu, basi yote utayasahau. Kila mmoja na jukumu lake, au sivyo? Na kwa hivyo subhanallah, Mwenyezi Mungu amejalia malaika na kuwapa mbawa, si kwa sababu ndio ingelikuwa hawana mbawa singeweza kwenda. La, Mwenyezi Mungu kawaumba kwa ajili ya kazi hii. Wanachomoka mbingu baada mbingu, mbingu baada mbingu, au sio? Mpaka wanapeleka, wanarejesha ripoti huko, wanakuja tena, wanapeleka, wanakwenda mwendo ambao yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun.
Katika Surat Sajda tumesoma hii kabla kwamba wanatekeleza mambo kwa amri ya Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni mpaka ardhini na kurejea tena katika siku kana miqdaruhu alfa sana, katika siku ambayo wanapotekeleza pale malaika, leo ingelikuwa spidi nyingine ingelikuchukua miaka 1000 yetu sisi ni matauduni, hesabu zetu za kila mwaka siku mia ngapi, au sio? 300 na ngapi. Kwa hivyo lakini malaika wanakwenda na kushuka na kupanda kwa kupepesa macho, tayari washafika na kushuka. Spidi gani wanakwenda hivi eh? Fi lamhat albasar, popo ushakwenda na kurudi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa nguvu. Kwa hivyo usiulize mbawa zimekuwa hali gani, kubwa gani. Ikiwa mbawa za Jibril, kasema Mwenyezi Mungu kwamba kila mbawa baba inatanda baina ya mashariki na magharibi mote moja tu. Subhanallah. Wewe neno lako unasema neno wewe utashtukia limeshafika kwa Mwenyezi Mungu, limekwenda kwa spidi gani? Maneno yako na mbawa hayana. Sala zako kama zilivyofaridhishwa juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu kwa umuhimu wake, na akataka ndo mawasiliano baina yako na Allah iwe sala yako. Unaposali iwe katika akili yako kwamba hii nasali inakwenda kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja ili anipe thawabu zake. Ikiwa inakwenda kwako utapeleka kitu ovyo ovyo, au lazima ukitengeneze vizuri, au sivyo? Kwa hiyo unaposali sala yako ujue kwamba sala yako inapaa, inakwenda kwa Mwenyezi Mungu, inatazamwa, inapimwa pasenti ngapi upewe maksi, umefeli, umepasi. Lazima uboreshe sala yako, kwa sababu hii kitu tunu, hakuna ibada yote katika ibada kama sala, kwa sababu ndio ibada ya pekee iliyofaridhishwa kwake Mwenyezi Mungu alipokwenda katika safari ya Isra na Miraj, au sio? Neno lako wewe linapanda ukisoma Qur'ani, ukiomba dua, kalamu tauhid, kila haya unayosema subhanallah, alhamdulillah. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye haya maneno mazuri haya ya qiraat Qur'an na tasbihi na takbiri na kusoma na tauhid na maneno ya islah, maneno mazuri yanakwenda kwake. Ilaihi yas'ad, kwake yanapanda alkalimu tayyib. Walamalu salih yarfa'uhu, na amali zako njema, kitu cha mwanzo mbele sala inapiga push, inapeleka juu zaidi. Zama amali yako Mwenyezi Mungu kajalia ina spidi pia, bali na ina nguvu za kusogeza na maneno yako. Yani al-iman peke yake haitoshi, la ilaha illa Allah ila alladhina amanu wa amilu salihat, sio maana nini? Al-iman ma'a al-amal salih, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu salihu yarfa'uhu, na amali njema huinua. Kwa hivyo ikiwa maneno yako amali zako zinakwenda kwa spidi hizo, malaika je? Na siku iliposhushwa Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, siku ya baraka kushuka Qur'ani, au sio? Kutoka nini? Kutoka katika lawh mahfuz kuja katika Baitul Izza fi samai dunya, eh? Kuna Baitul Ma'mur wal Baitul Ma'mur katika surati Tur, iko katika mbingu ya saba. Wengine wanafikiri Baitul Ma'mur ni sasa nini? Baitul Izza, eh? Baitul Izza iko katika nini? Mbingu ya dunia. Baitul Ma'mur iko katika mbingu ya saba huko. Tena hiyo ndo nyumba, ndo Kaaba yao malaika. Wakiingia wakifanya ibada, wakiingia kila siku wanaingia 70,000, hawarudi tena, wanatoka huko kila siku, kila siku 70,000. Basi Kaaba tena anasema katika hadithi, Kaaba hii Baitul Ma'mur iko juu ya Kaaba yetu. Subhanallah. Wewe usikae ukafikiria sasa ile ukubwa wote ule, na sisi tunajua ardhi yetu duara kama mpira moja katika sayari nyinginezo na nyota na mwezi na vinginevyo vote, kiwa kullu fi falakin yasbahun. Nasema vipi itakuwa juu yetu? Chochote ukitoka juu kichwa chako hapa kwenda juu, khalas ishako juu yako.
Hata ikiwa inazunguka inakwenda hivi inakwenda hivi, yani ulimwengu unaona wewe nyota nini, kila mmoja na anayekuwa katika sayari ile, basi akitazama sisi tunakuwa juu yake. Lakini vyote Mwenyezi Mungu kavijalia katika hii mbingu ya dunia, sikwambia ya pili na tatu, vyote. Kwa hivyo kwako wewe kusema juu yako chochote kiliko juu, kuanzia nini mawingu unakwenda juu, kwa fauka nini viko juu, sio? Mwenyezi Mungu akasema katika sura nini, Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairu min alf shahr tanazzalu almalaikatu waruh fiha. Tanazzal, wanashuka malaika na ruh Jibril, siku ya sherehe, kusherehekea kushushwa kwa Qur'ani. Tanazzal. Kwa hivyo kushuka kwao pap siku hiyo papo wameshafika. Kwa hivyo usitizame masafa, mbingu ya mwanzo, ya pili, ya tatu, kwa uwezo wako wewe na vyombo vyako, usikwenda zaidi hapa kwenye mwezi, kwenye Mars basi. Ukitoka nje hapo khalas, hakuna tena, hakuna uwezo. Binadamu hajapewa uwezo kabisa. Ya ma'shara al-jinni wal ins in istata'tum an tanfudhu fi aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu. Ha? La tanfudhuna illa bisultan, sultan bilburhan, sultan bilquwa, nguvu, uwezo. Mnao uwezo. Hiyo petroli mlogewa kutumia, mnaringa nayo haipeleki popote, na kisha chombo chako kitakwendaje? La tanfudhuna illa bisultan, sultan, nguvu ambazo zinaweza kufikisha, na hakuna kiumbe yote aliyopewa ghairi ya viumbe aliotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu, ikiwa kama ni malaika ambao wanaweza kwenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewatumia kwa kazi zake, wana kazi zao chungu zima wanazozifanya. Kwa hivyo hapa yakhluqu Allahu ma yasha, wamesema yazidu fil khalqi ma yasha, huzidisha katika kuumba anayemtaka, akampa mbawa nyingi. Wengine wakasema umumul maana kwa kila kitu, Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake anawapa anavyotaka. Huyu mashallah fasaha wa kusema, huyu uso wake mzuri, huyu ana urefu, huyu hodari wa hichi, huyu hivi, au sio? Huyu macho yake anaona mbali kabisa kuliko wengine, huyu nini, anamzidishia kuliko mwenzake, au sio? Yazidu fil khalqi ma yasha. Lakini wengine wakasema la, madhal aya hii imekuja katika masala ya yani ja'il almalaikati uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalq, yani pia kuendelea kwamba na wengine wana zaidi ya 4 na Jibril ana 600. Kwa hivyo inataallaq yenye uzito zaidi tafsiri inataallaq na mbawa zaidi yazidu fil khalq kuliko kwamba anazidisha katika maumbile yake, katika viumbe vyake alivyoviumba, katika kuumba kwake anachotaka Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo inaleta maana hiyo, ikiwa inaleta au biumumi almaana huku na khususi almaana hivi na hivi, yalla iwe na hivi, lakini zaidi na uzito kwamba Jibril ni malaika, na ndio kwa maana ikaja mathna thalatha arba'a, imekuja yazidu fil khalqi, au sio? Ma yasha, sio kule tukizama alipotaja wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma, ameumba kila kinachokwenda katika ardhi kwa maji. Faminhum man yamshi ala batni, kwa tumbo, wa minhum man yamshi ala rijlain, wengine kwa miguu miwili wanakwenda, wengine kwa tumbo kama nyoka, wengine miguu miwili kama kuku, na wengine sio. Wa minhum man yamshi ala arba, akina ng'ombe na mbuzi na sio. Tayib, wanakwenda kwa miguu chungu zima, centipede hao wadudu sio miguu chungu zima, au sio? La yakhluqu Allahu ma yasha. Aya, usikae ukahangaika, kuna viumbe wala hamjui vina miguu mingapi, bora nikuacheni kwa ufupi tu, mtakaa mtahangaika, wataka kujua Mwenyezi Mungu kila alichokiumba, kakwambia tu kwa tumbo, kwa miguu miwili, kwa miguu minne, alafu kasema yakhluqu Allahu ma yasha. Yakhluqu Allahu ma yasha maana gani? Ukimwona kama kuna mdudu ana miguu mitano au sita au saba au nane au 10, 12, au lazima pea pea tu uende wangapi? Unajua viumbe vyote unavijua vinavyoishi mpaka chini ya ardhi, chini kabisa, walikuwa katika hewa, au sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kasema anakuachia hata kukupa taabu, anaumba atakavyo.
Kwa hivyo ukiona chochote, mbona imetajwa mfano kwa tumbo na miguu miwili na miguu minne basi kwa nini usitaje wote? Sasa unamhukumu Mwenyezi Mungu, kwa lazima taje wote. Kakutajia kila kitu yakhluqu Allah masha, na hapa kakutajia kila kitu yazidu fil khalqi ma yasha, au sivyo? Imefahamika maana yazidu fil khalqi ma yasha. Kabla hajatoka hapa, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, tumalizia ya hakika Allah qadirun ala kulli shay, mweza kila jambo. Lakini yule uwezo wake lazima ujue kwa kila jambo, la kwa kila jambo kalitanguliza hapa, yeye qadir ala kulli shay'in qadir. Usije ukafikiria jambo lolote Mwenyezi Mungu anaweza kufanya hivi, astaghfirullah, asio. Unaposema inna Allah ala kulli shay'in qadir, muweza kufanya kila kitu, خلاص nishafunga hapa, au sio? Hakuna yeyote anaweza kumkosoa Mwenyezi Mungu akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kakosea kuumba hivi. Astaghfirullah, una ilmu gani ya kujikosea? Inasemekana Mao Zedong sijui alipokuwa alipoona kwamba kuna ndege fulani wanakula mazao pamoja na binadamu, kwani watu waribia? Waueni wote, pigeni risasi, watieni dawa nini, wafe, wasituharibie chakula. Baada ya pale pakapiga ukame katika nchi, mazao yao yote yameliwa na wadudu ambao walikuwa kila ndege. Subhanallah, kila kitu kwa hikma, kwa hikma Mwenyezi Mungu anaumba. Mamilioni ya watu wamekufa kwa ajili ya ndege. Senyewe mnataka baraka sile pamoja na nyinyi mtaka. Mwenyezi Mungu anaumba kila kitu kwa hikma kubwa. Subhanallah. Tukiendelea katika masala ya malaika ili tumalize leo, viumbe katika viumbe wa Allah wameumbwa kwa nuru, hum ibadun mukramun, waliokirimiwa sana na Mwenyezi Mungu, biaidi safara kiramin barara. Qur'ani na vitabu vya Mwenyezi Mungu ni wahi unaoshuka katika mikono ya safara, wale malaika. Swala lako jana ni Jibrili tu peke yake au nani? Iko inapelekwa biaidi safara, wanaitwa malaika safara. Safiri leo tunatumia ni balozi, au sio? Balozi, safiri, safara, jina anaoitwa malaika ambao wanashughulika pamoja na Jibril katika kushusha wahi wa Mwenyezi Mungu, biaidi safara, ambao wao kiramin, walioheshimiwa na kukirimiwa, watukufu, barara, wema. Barara wingi wa nini? Al-abrar na barara albir, asli ya neno bir, al-abrar, inna al-abrara lafi naim, watu wema, wa inna al-fujara kinyume chake lafi jahim, waovu katika moto. Naam. Kwa hivyo hawa malaika la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna, hawamasi Mwenyezi Mungu wanachoamrishwa na wanafanya kila wanachoamrishwa, hawaachi hata kitu kimoja. Na katika kufanya kwao hawapati tabu, hawachoshi wala hawachoshwi. Imefahamika hapo? Hawachoki kwa wamechoka sasa tena pumzike. Hawachoshi akasema boring time, shachoka kila kitu hicho hicho tu kile ashachoka nayo. Au la, hawachoki wala hawachoshwi. La yamalun, hamna malal. Haoni kitu boring kwao, kazi imepewa kazi, naam. Wanatii na kutekeleza kwa ukamilifu. Hawaoani na hakuna anayejua idadi yao, hawali, hawanywi, au sio? Na kwa hivyo hakuna huyu mwanamume huyu mwanamke, sawa. Kwa hivyo hizi katika jumla ya baadhi ya sifa ambazo nini malaika na sifa nyingi nyinginezo, na lazima tuamini sisi kwamba malaika wapo. Tukiwa hatujaamini khalas umshakufuru, kwa sababu aya zinasema man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida, faqad dhalla dhalalan ba'ida. Yeyote mwenye kukufuru, kumkufuru Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya akhera, basi huyu amekuwa amepotea upotofu uliokuwa mbali kabisa, uko mbali na haki, katika kufuru ya kumpeleka katika moto mkali kabisa. Faqad dhalla dhalalan baida. Kwa hivyo hii dalili katika sura Nisa aya hii ya 136 ya kuonesha kwamba imani billah katika jumla nguzo za iman An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Sio qadar, Mwenyezi Mungu ameshakadiria jambo lazima litokeze. Kwa hivyo hawa pia wanazo a'mal na muhimmat, wanazo mission na kazi, wamepewa kazi na majukumu chungu zima ya kutekeleza. Taib, malaika wanakufa eh? Ukisema naam wanakufa, baadhi ya hoja, baadhi ya maulama, naam ndio, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema la ilaha illa hu, hakuna Mungu anastahili kuabudiwa kwa haki ila yeye Allah. La ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu, kila kilichoumbwa kinaingia katika listi ya shay, kitu. Kullu shay'in halikun illa wajha, bas utukufu wake tu unaobakia. Kwa hivyo hapa hii dalili ya kuonyesha kwamba kila kitu kitatoweka, kila kitu kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, au sio? Taibu akasema la hawafi. Dalili gani? Wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Itapigwa baragumu la mwanzo, kila kitu kitatoweka, kitaangamia. Fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard, kakutangulizia man fi samawati wa man fi al-ard, viumbe vyote vilivyokuwa nje katika ardhi yetu, wa man fi illa man shaa Allah. Hal hii ila man shaa Allah bimaana kwamba malaika ndio ambao watakaobakia kama Jibril, Israfil, Mikail, au sio, na wengineo, malak al-maut. Lakini kwa riwaya nyingine ila man shaa Allah, kwa muda yote imeondoka, wale wenye majukumu wa hali ya juu kabisa. Tena ndio nakuja hatua special, kila mmoja na wakati wake kuangamizwa. Anakuja nani? Kabakia Jibril na Israfil na nani? Muondoshe Israfil, muondoshe Jibril, mpaka anabakia bakia baina yangu mimi na wewe tu ya Rab, wa anta alhayy alladhi la yamut, wewe ndo hai usikufa. Halafu anampa amri, mut ya malak almaut, kufa. Basi anaondoka, asema kama ningelikuwa ninajua uchungu wa kutoka roho, ningelikuomba ya Rab, japo jambo hili kwamba hebu nipe afa, niepushe na kazi ya kutoa roho za watu hivi. Riwayat na haya maneno nimesikia Sheikh Kishki katika kesi moja akielezea haya kwamba hata hiyo ila maisha Allah kusudia kwa muda, alafu pia wanakufa, halafu inapita wakati hakuna chochote kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, hakuna katika ardhi, kwa sababu dunia imeshatoweka. Yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawati, tabadilishwa na kupukutika pukutika manyota, jua mbingu itakunjwa kunjwa iondoke, pukutike, nyota zipukutike, jua litaondoka, kila kitu kitaondoka, hakuna kitu. Kullu shay'in halik. Kwa hivyo inabakia tena dunia hii ishaondoka, watu wataishi wapi? Wanakwenda kupigania, ya Rabbi turejeshe tena. Amatna thnataini wa ahyaitna thnataini fa'tarafna bidhunubina fahal ila khuruji min sabil. Kwenye hesabu wameshaona hali ya kwenda motoni, umetufisha mara mbili, umetuhuisha mara pili, na tumeitarifu makosa yetu, tumekiri. Hii kwa njia ya kurudi, sijui ajibiwe nini, mnarudi wapi? Na dunia ishaondoshwa, nyota zishaondoshwa, kila kitu kishang'oa, hakuna kurudi, hakuna kabisa kurudi huko. Kwa hivyo malaika wana majukumu tena wamepewa, au sio? Na malaika hawa idadi yao kama tulisema wengi sana, ikiwa 70,000 kila siku wanaingia katika Baitul Maamur, na kila mtu kawekewa malaika wawili. Wanaandika amali zako njema na amali zako mbaya, au sio? Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Hatagi hata kauli, wacha chochote amali zako, bali hata kauli, min qawlin, ma yalfidhu min qawlin, hata kutokana na kauli ndogo, min na kauli hataweza kuwa ndogo tu basi, illa ladaihi raqibun. Raqibu yani muraqaba, uchunguzi, anachunguza kila kitu na kuandika ripoti yote. Atid, yuko tayari, wakuta wanaandika hal majina yao raqiba wa atid, au malaika yao majina yao mengine, lakini hizi ni sifa zao. Ladaihi, mmoja kazi yake kuchunguza, mmoja kuandika, mmoja kuandika njema, amali mbovu, amali mbovu. Almuhim, malaika kwanza mmoja 1 to 2 ratio, au sio? Kwa hawa tu.
Bali Mwenyezi Mungu amewekea kila mtu, kama inavyosema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim, anasema kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaika, hakuna yeyote katika yenu nyinyi isipokuwa amewekewa partner wake katika jini na partner wake katika malaika. Qalu, wakasema waiyaka ya Rasulullah, hata wewe pia umewekewa. Watu wataka kujua kila kitu masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, qala wa iyai, na mimi pia, walakin Allah aanani alayhi, lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia juu ya jini wangu mimi. Fa aslama aslimu fala yaamuruni illa bikhair, aniamrishi jambo ila ya khairi tu nifanye. Ama malaika Mwenyezi Mungu amemjalia binadamu hao wengine ghairi ya wawili hao wenye kuchunguza na kuandika, hao ghairi wengine Mwenyezi Mungu ameweka kwa ajili ya liyuhdiyahu wa yurshidahu, mpe hidayah na kumuongoza na kusaidia na kumwombea maghfira na mengi. Kwa hivyo malaika wako wengi. Malaika wanasimama katika mistari, wanaojaza jaza pengo tunazoacha, wanaombea dua wenye kujani, wanahudhuria vikao vya ilmu, wanatanda juu na kuombea rehma kila aliyohudhuria katika darasa kama zetu hizi. Kwa hivyo idadi yao kubwa sana. Hii katika jumla za kazi zao na majukumu waliopewa na ni malaika. Na kwa mu'min malaika dua anaombea. Tunajua hadithi moja inasema Mtume sasa anasema nini? Mtu yeyote anayemwombea mwenziwe jambo la kheri bidhahri alghaib, humjia malaika juu ya kichwa chake akaambia walaka bimithl, walaka bimithl. Chochote ukimwombea mwenzio, umemkumbuka fulani, basi ya Rab, fulani ana shida kadha kadha, msahilishie jambo lake, mfanye hivi. Yeye hajui wala hakuna jua ile baina yako na Allah. Na dua kama hizi kisirisheni jamani, sisi hatuna jambo hili kabisa, tunalipuuza jambo muhimu sana. Wakati wote kumkumbuka mtu, sukuma dua kwanza, muombee dua ya kheri, kwa sababu hiyo ni ya uhakika, sababu zake za uhakika 100%. Kwa sababu humwombei mtu jambo la kheri ila umetoa kwa ikhlas, kwa kuwa unampenda yule mtu na umeomba, sio bwana njoo bwana nikwambie leo nimekuombea dua tatu leo bwana, nimekuombea hichi, yani ni sasa umeomba kwa ajili ya Allah, kwa ajili yake yule, unataka kujipendekeza akulipe pesa au akupe sio abadan, usitaje yeye jambo kakupa kitu, jazakallah khair, shukran pale pale, ili aone kwamba umemheshimu. Lakini mengine yanayofuatia baadaye asiyajue yeye. Ya Rabbi mjalie kama alivyochukua hima na kunikumbuka mimi akaniletea hii, mimi namtakia kila la khair, ya Rab mlipe zaidi kuliko alivyonipa mimi. Dua yako iwe nini? Dua yako iwe ina uzito wake pengine hata kuliko kile kitu alichokupa. Yawe inatengenekewa, yeye katumia kitu kwa shilingi 10,000, Mwenyezi Mungu amletee vitu kwa shilingi laki nzima au milioni. Kwa jambo lile tu. Hujui binadamu, usifikiri kama jambo unalitoa kwa jambo lingine kwamba ukatazama kuna upungufu. Hakuna upungufu, kuna njia za kurejeshewa. Kuna mtu mmoja alimpelekea mwenzie mvuvi, alimpelekea mwenye samaki kijishwara kidogo, labda tuseme kama shilingi 30,000 40,000. Hajaenda siku ya pili tu kapata pandikizi la guru, angeliuza kwa 150,000, angetaka kauzia mtu 100,000. Katoa siku ile kwa sababu ya imani yake, Mwenyezi Mungu kamlipa siku ya pili yake tu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu si mzee mkumba. Na najua mtu mwingine siku moja katoa dirham kule Arabuni, dirham 100, kaitwa na mtu, hebu njoo baadaye, kapigwa 2,000. Subhanallah, tena mwenyewe ndio ile 100 alikuwa anaitaka bwana. Kila kikumbuka visa kama hivi, Mwenyezi Mungu hakipotei kitu chako, bali kinakuja kwa wakati unapohitajia. Sasa subhanallah, malaika wanasaidia katika kuomba dua hizi, malaika wanamwombea mumin, eh? Na amali zako zile zenye kuonekana na malaika, basi ujue kwamba unapata msaada malaika. Sikwambia hao tulisema jana, alladhina yahmiluna arsha man hawlahu, hao wanakuombeeni kabisa kila siku. Basi wewe muhimu mtii Mwenyezi Mungu, uwe na ikhlas katika ibada yako, eh?
Uwe mtu wa kheri, na dua za malaika zilikuwa nzuri zinaweza zikakusaidia. Kwa hivyo tukielezea zaidi masala ya katika dori malaika, kuanzia binadamu kama tulivyosema jana, toki anakuja malaika na kupulizia roho katika tumbo la mama uko katika umri wa miezi 4 mpaka ile dakika ya kutoka roho, na bado wanakuja malaika. Wakati wewe mtu mwema na kheri, basi hata malaika hakuachi tena. Nakwambia innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, walisema la ilaha illa Allah kisha wakastaqim, wakafata ile ombi aliomba ihdina sirata mustaqim. Istaqamu yani wakenda katika ibada alizoamrishwa na Mwenyezi Mungu kama inavyotakikana. Binadamu mpungufu anakosa hichi na kile, lakini daima ikhlas yake na imani yake inampeleka kumwogopa Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake. Thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wanawashukia malaika wakati wa kutoka roho. Wanasema katika tafsiri, alla takhafu, wanakubashiria katika kazi za malaika kubashiria mtu, alla takhafu wala tahzanu, msiogope, msiogope, la huko mnakokwenda kuzuri, mmeandaliwa maandalizi mazuri. Wala tahzanu, msihuzunike, watoto wako ulioacha wako Mwenyezi Mungu kishapangia watu wako watazama mali yako na vitu ulivyofanya vya kheri, Mwenyezi Mungu atavitazama. Usiogope. Mtu yeyote akiogopa kaacha dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Kaacha nyuma na yeye anaondoka duniani, anaogopea, mimi nimezaa watoto wangu tuzimani, mimi naondoka duniani, wengine wa miaka 4, wengine 3, wengine la. Mwenyezi Mungu anasema basi ittaqillah, tekeleza yako khalas, mwachie Mwenyezi Mungu, kwani alikupa Mwenyezi Mungu hajui kama atakuondoa kwa wakati fulani utaacha watoto. Kwa hivyo malaika anakuja, la takhafu la tahzan waabshiru, wanabushiria khairi bil jannati allati kuntum tu'adun. Tena anaambia tuko pamoja na nyinyi, nahnu awliyakum fil hayati dunya fil akhirah. Sio haijesha kazi yetu hapa, bado tutaendelea kuwa pamoja katika mambo ya kheri hata akhira. Nahnu awliyakum fil hayati dunya fil akhirah. Na huko lakum fiha ma tashtahi anfusuhum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafuri rahim. Kwa hivyo kazi za malaika ni nyingi sana, na unapofunga, unapokula suhur usiku, unaposali qiyamul layl, malaika wamekuzunguka. Unapolala unagaragara, malaika wanakuombea maghfira. Wanakaa katika msala wako malaika, wana kama tulivyosema, wanaziba pengo pengo katika safu za sala. Malaika wanaitikia amin unaposoma, wanakuombea istighfar, wanashuhudia katika mambo mengi ya kheri. Alafu hata unaposoma Qur'ani wanashuka na kusikiliza inda qiraati al-Qur'an. Malaika wanasaidia hata katika vita, sufufu almu'minina, katika vita wanashuka na kuwapa nguvu na kuwatia imani zaidi. Na hivi ndivyo malaika kazi zao chache alizozitaja, wallahu a'lamu. Mwenyezi Mungu taban anajua kazi zao nyingi walizokuwa nazo. Inshallah leo kwa aya mwanzo tumemaliza, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kesho inshallah tutaanza aya ya pili moja kwa moja biidhnillah. Hadha wallahu a'lam.